Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana kimichezo. Shukran sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, weza hapo neno subscribe. Yanga wamewasilisha nyaraka mbili muhimu kwenye shauri linaloendelea la kimkataba kati yao na mchezaji Yusuf Kagoma pale TFF. Yanga kabla ya kuongea na mchezaji waliwasilisha pale katika klabu ya Fountain Gate juu ya uwezekano wa kumpata mchezaji huyo, ambapo Fountain walitoa ruhusa ya mazungumzo kufanyika, ambapo baadaye wakasaini rasmi sales agreement, makubaliano ya mauzo, walisaini Machi 27, 2024. Sasa kumekuwa na mgongano hapa kuhusiana na Yusuf Kagoma. Je, anaenda Yanga, anaenda Simba? Sasa kwa upande wa Yanga alisaini CEO Andre Mtine na Fountain Gate alisaini CEO Thabita. Ilikuwa siku ya Jumatano majira ya mchana. Baada ya hapo Yanga wakamalizana na Fountain Gate, tena zilikuwa contract mbili, nyingine ya Nixon Kibabage na zote wakalipwa. Kilichofuata ni Yanga na mchezaji Yusuf Kagoma ambapo alisafirishwa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam na kusaini mkataba, sio mkataba wa awali bali mkataba walisaini mwingine mnamo tarehe 28 Machi 2024 mbele yake na shahidi akiwepo kabisa hapo, si ndio? Kwenye huo mkataba shahidi akiwa ni mwanasheria wake. Ikumbukwe nyaraka zote tajwa hapo juu zimewasilishwa mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji za TFF. Ndizo hizo nyaraka muhimu za kuamua mgogoro huo. Hivyo ni kweli Fountain Gate walifanya biashara na ni kweli Kagoma alisaini Yanga. Sasa kwa nini Yusuf Kagoma hataki kucheza Yanga baada ya kusaini? Awali ilipotiwa kuwa hakulipwa fedha zake kwa wakati, ila mkataba unasema alipaswa kulipwa Julai mosi 2024 kwa mujibu wa mkataba hivi, kwa mujibu wa mkataba hivyo Yanga walikuwa ndani ya makubaliano. Kwa hiyo sasa hivi limetokea tena taarifa mpya. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji leo asubuhi imesikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu ya Simba. Yanga wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Kagoma na wanataka haki ifuate. Pia Yanga wanashinikiza Simba wapokwe pointi 6 za ligi kuu ambazo walizipata kwenye mchezo kati ya Tabora United na Fountain Gate kwa kumtumia mchezaji batili Yusuf Kagoma kwenye mechi dhidi ya Tabora United na Fountain Gate. Kwa hiyo Simba atapokwa pointi. Kwa hiyo bado shauri hilo linasikilizwa ili mambo yao hivyo. Yusuf Kagoma naye mambo ni mengi kweli. Ni hayo tu mwanamichezo, usiache kusubscribe.